Na mbunge wa jimbo la Bukombe, mkuu wetu wa mkoa na mkuu wa mkoa wa Kagera jirani yetu Rasi, wageni wote kwa ngazi mbalimbali, kwa nafasi mbalimbali, itifaki nimeizingatia sana. Wapendwa sana wananchi wote mliokusanyika hapa, ndugu zangu viongozi wa dini, na washukuruni sana, uwepo wenu unatutia afya. Mnapokuwepo mimi huwa napata raha maradufu. Nimepewa nafasi ya kutoa salamu za Chama cha Mapinduzi, lakini nitumie muda mfupi sana kutoa hizo salamu kwa utaratibu ufuatao. Kwanza, wale wote waliotangulia kusema hayo maneno walioyasema nilikuwa nimejiandaa kuyasema mimi, kwa hiyo wamesema kwa niaba yangu. Pigeni makofi basi jamani. Ukiwa mwenyekiti usipende kusema sema sema sema. Wewe sema mafupi, shughuli iendelee. Hapo wanataka kumsikiliza mgeni rasmi, wanataka kumsikiliza naibu waziri mkuu. Wengine tuache viherehere, tupunguze maneno, tusubiri msosi. Mimi hapa nimekuja kula bwana, nimekuja kula, na tarehe 1 ni siku ya raha. Maneno ya nini? Meza zimekaa kwa mkao kwa kusubiri kazi. Hawa watu wanasubiri kazi, na kazi ni kushughulika na vitu. Baada ya maneno hayo, niwashukuru sana kwa mara nyingine kwa ushiriki wenu katika uchaguzi, na shukurani hizo tunazidi kuwaomba. Wembe ni ule ule, mimi na hakika wembe ni ule ule, wapinzani pembeni, waje tusalimiane Kiswahili wala sio Kiyahudi. La pili, nawashukuru sana kwa kumaliza mwaka 2024 kwa mafanikio makubwa. Tunatembea kifua mbele kwa sababu yapo mafanikio, na walioyaleta ni ninyi na sisi wenzenu viongozi. Baada ya hapo, ninawaandaa tu na kuwakumbusha nafasi ya urais tulishamaliza. Nafasi ya urais tulishamaliza. Ni mwaka huu tunafanya mambo kuwathibitishia wanadamu kwamba rais ni Dr. Samia Suluhu Hassan, hakuna mwingine. Na watu wakinisikiliza namna hii, maana yake nielekee mwisho. Naibu Waziri Mkuu, mimi binafsi mkoa mzima kwa niaba, na ninasikia wanakushukuru sana, unatutendea mema kabisa kabisa, wana Geita, sio Bukombe peke yake, wana Geita. Ndugu zangu, kuna mtu anachomekea hapa maneno mengi, lakini alipokuwa anaongea mimi nilikuwa na nidhamu. Sasa kwa vile ameniamuru nimalize, na washukuruni sana, asanteni sana.
Shughuli ya leo sio ya hotuba. Bahati nzuri jana Mheshimiwa Rais alitoa hotuba nzuri sana. Alionyesha mafanikio, na mafanikio haya aliyasema sisi watu wa mkoa wa Geita ni mashuhuda. Kwa hiyo aliyokuwa anasemwa na viongozi wetu wa chama kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na kura zitajaa, nadhani hilo hakuna mtu ambaye ana mashaka nalo. Tufikishie shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anamimina fedha. La pili, nimkaribishe dada yangu Fatma Mwassa. Bahati nzuri ni mwenyeji sana katika mkoa huu. Amefanya kazi kwenye mkoa huu kama mkuu wa mkoa na ni miongoni mwa wakuu wa mikoa wa mwanzo kabisa. Nadhani alichukua kutoka kwa mkuu wa mkoa wa kwanza alianzisha mkoa huu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kagera Hajat Fatma Mwassa, nikukaribisha angalau utoe salamu kwa wananchi hao.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuona mwaka mpya wa 2025. Kwa dhati kabisa nitumie fursa hii kukushukuru Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko kwa kutualika baadhi ya Wanakagera kuwa sehemu ya hafla hii muhimu. Tumefarijika sana, tumefurahi sana, lakini pia tumejifunza kitu kikubwa sana.
Na kama alivyosema Father Kamugisha, na sisi tutarudi nyumbani na kitu ambacho tumejifunza, lakini pia tutaiga utamaduni huu wa kula sikukuu ya mwaka mpya pamoja, tena bila kadi. Hongereni sana Wana Bukombe na Geita kwa ujumla, niwapongeze sana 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 kwa maendeleo ya kasi ninayoendelea kuyaona. Kama nilivyosema, nilikuwa sehemu ya wawakilishi wa mwanzo mwanzo, lakini Bukombe niliyoiacha sio Bukombe ninayoiona leo. Hongereni sana na kazi iendelee. Asanteni sana.